Asante sana. Ni visa vya kusikitisha sana mtazamaji unavyoendelea kupokea kupitia KTNBottomline siku hii ya leo. Ndio moja kwa moja sasa tunakuja kwenye baadhi ya wageni wetu ambao tuko nao hapa, watuelezee tu ni athari gani ambazo sasa ndo zile ambazo zinawakumba baadhi ya waathiriwa, na sio waathiriwa peke yao, bali pia hata kama Maureen alivyosema baadhi ya familia zao. Nitaanza na Daktari Lukoe kutoka Chuo Kikuu cha Moi Eldoret kule. Labda je, hizi ndizo zile baadhi ya athari ambazo tunazoziona katika masala ambayo kuathirika kiakili?
And I think the important thing about traumatic events and events that affect people in this nature is what comes out of it. And for us, the biggest story about what comes out of events of this nature is resilience, is survivors. The people sitting here today, I consider them and we call them survivors. And this is empowering because they are here and they have somehow managed to get here despite going through some of the most difficult moments that anybody can go through. So a huge percentage of people who go through difficult events like this come out with something, come out with a new way of looking at things, often a positive change in their life. And I don't know where they get the strength, and we are still studying this, but people do get strength to start managing their lives going forward. In the immediate aftermath of events of this nature, most of the people who are exposed to them will have some reaction. You'll be anxious, you'll have problems with sleep, you'll have memories and things like that. And this is a normal reaction to something that is not normal.
Maybe should they have such events whereby such activities once in a while they meet together?
Yeah. Yeah. So,
Will it help?
events of this nature, which we will look at as commemoration, have a huge positive impact, but also they have potential to cause a bit of distress because they bring back the memories and everybody heals at a different rate. Some people, it happens faster than others. Some people, it takes a bit longer. So we must always be on the lookout for some of those that are affected and that still need assistance even now. But acknowledge that for the majority, this event demonstrates to them. I heard the survivor here say that the fact that he's here, he's thankful to be here. He has found something to be thankful for, that an observer, somebody else looking at it would wonder, where do you get this strength to be thankful and to be here? But people find something to hold on to, and they find something to help them move forward.
Let me talk about Red Cross. I believe Red Cross kuna wakati mlikuja na mpangilio wenu ambao mlikuwa mnawapa ushauri nasaha waathiriwa kama hawa na wengine na hata familia zao. Je, mpango huu uliendelea vipi?
Mpango uliendelea kwa muda wa miezi na uliendelea kwa muda ambao ulikuwa unatakikana. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba mambo ya nasaha ni kama vile mtu akiwa na hali ya kiwewe ama akipatikana na jambo kama hili trauma,
Trauma. Naam.
huwa ni kama vile umetoa nguo kwa kabati. Sasa watu hutaka haraka wafanye closure na haiwezekani kufanya closure mara moja. Kwa hivyo lazima upange hizo nguo vizuri, kama vile mfano kupanga nguo vizuri ndio ziingie kwa kabati, ndio uweze kufunga hiyo kabati. Maanake ukiingiza mara moja hautaweza kufunga hiyo kabati. Kwa hivyo kuna ule utaratibu.
Kwa hiyo inachukua muda.
Inachukua muda, kuna maswali ambayo watu huwa kawaida hawaelewi. Ni wengine kama watu ambao wanaamini sana Mungu, wanasema kwa nini Mungu ameniacha? Hii ikafanyika kwa familia yangu. Wengine huuliza mambo kama kwa nini, afadhali kama ningekuwapo labda mpendo wangu angeumia, ningeweza kama mtoto wangu alikuwapo. Kwa hivyo kuna maswali mengi ambayo mtu wanayo. Sasa hayo maswali ndio huo muda wa counseling mtu anaweza kujibu haya maswali, anaweza
Kuna swala ambalo nimeuliza, kikao kama hiki ambacho kinahusisha waathiriwa hawa, je, kuna uwezekano labda vikifanyika kwa muda kwa muda baada ya mwezi wenyewe wakutane tu wakae, ndio kutakuwa na athari zingine ambazo Wanajikumbusha, lakini je, inasaidia kwa wao pia kupona kutokamana na wasiwasi ule ambao umewaingia na bado wako nao hata baada ya mwaka mmoja?
Yes. Even in the counseling that we have arranged, the counseling for the people affected, as well as for our volunteers, brings those affected together to talk about what happened, to close gaps that they may have in their own mind, because the healing will happen when they start to close some of these gaps. And some of the psychosocial issues are quite simple, that someone like, one of the survivors who mentioned, he's worried about a job. So if you are able to take care of that, just a very simple need of, or they're worried about how will they pay the medical bills. So in this particular case, we had very good support from Safaricom and others who decided to raise the money and to take care of all the bills for the people who are affected. Some of them are still receiving medical attention. So,
Put in mind, we also had people who were affected from Red Cross themselves, some of the volunteers.
indeed,
Maybe muliwapa nasaha pia wao, muliwapa matibabu yoyote?
ndio tulifanya hivyo huko katika headquarter yetu, tukaweka mahema ambao watu wetu, volunteer wetu, wafanyikazi wetu waliweza kuzungumza na counselors na pia wakapatiwa
Ushauri nasaha.
ushauri na saha.
Aha, na wanaendelea na shughuli zao vizuri.
Wanaendelea na shughuli zao. Ndio. Na mwanzo tulisema wale wakubwa wa Red Cross ndio wapatiwe ushauri na saha, ndio waonyeshe example, ndio wafungue njia ya wale wengine waone kama hao wakubwa wanaweza kuwa na hiyo shida, pia sisi ambao tu ni
Daktari James Kisi, asante sana. Mtazamaji, unaendelea kupokea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa City, na hivi sasa nampisha mwenzangu John Alanamu ambaye pia tunasukuma pamoja ili kuletea matangazo haya ya KTN Bottom Line. John.
Of course, the discussion is moving towards moving on and healing, but there is one person up there who was part of the rescue mission, one of the few men, a band of few men who was able to rescue very, very many people. His name is Harish Rabadia. Harish, I was going to ask you one question from where you sit. When you got into the mall and having done what you did for this country, would you do it again?
Sorry?
Would you do what you did 1 year ago, getting into that mall with these few men, with Noura, with Abdul Haji, with a number of other people that you did, would you do it again?
Yeah, if it is to serve the country, I will definitely do it.
Why are you so committed to doing that again? It's a very scary situation, and I'm sure a lot of people here don't understand why you even put yourself in that situation.
Well, they are human beings as I am, and the people who were getting killed were all innocent. If I, like me, Noor, Segi, Odhiambo, the way we all entered, we that time did neither of us think that if we have anybody in front or at the back. Our mission was just to go help remove as many as hostages or the people who are inside to come out safe.
One year ago, when you got into this mall, alongside all of these other people, it was a very brave mission, but there were very few of you. Looking back at that time, do you feel that you were supported enough in being able to rescue the people that you did?
Well, the people who were down, the ones that we entered the first group, who went and put these terrorists on at one point where we were tussling with them. I think that time the Red Cross and the other volunteers had the chance of rescuing all the people above us.
Now, I've got next to me an officer who, like you, was in the building, but perhaps wasn't as lucky as you in being able to get out and walk out on his own. Mr. Ejamor, thank you very much for joining us. And just tell us, where were you? Where were you in the mall when you got shot?
Well, first I would introduce myself as I'm Moses Emojong. I'm a sergeant in AP service, or rather the police service. I can remember very well on the 21st of September 2013, around, it was noon, when we just got a call, and my boss was briefing The other officers, when I was just called to fuel the vehicles so that people should be ferried to Westgate, because we received a very scanty information that there are thieves, or rather there are thugs in Westgate.
And when you got into the mall, what did you see? What did you face?
When we reached Westgate, we went the upper parking. Well, what I saw there was beyond what one can say those who are thieves or those who are thugs. I got myself there and I only saw bodies. People were dead, alive, and having injuries. And one thing that shocked me was when I saw a small baby who was shot, and I could not imagine. That brought me into emotion. And after some time, I gained courage.
And that courage drove you into the mall.
And that courage drove me into the mall. So we began rescuing from the top. But on arrival, when we just entered Nakumatt, that is when things changed.
I can see here from my vantage point that you've got a brace on your arm. You've got a brace on your leg as well. You've got crutches. How long has it been since you've been able to recover to the point where you're able to come to a place like this?
Well, first I should thank the doctor next to,
Mr. Dr. Atwoli.
yes, because he really acted so fast when he saw me and when I was lifted to the ambulance.
Yeah. That must be Mr. Kisia.
Yes, when I was lifted to the ambulance, and I remember confessing one thing.
Yes, yeah.
That is when I was gotten out of Nakumatt, I told my boss, if you make me reach the hospital, I won't die. If I may drag you back a little bit, when I was shot in Westgate, I only remember to have been shot the first bullet on my left hand, and that one destabilized me.
Mm-hmm.
When I was shot, my gun dropped down, and I tried to roll so as to secure my gun and retaliate. But it never took time, or rather long. When I was trying to roll, when I handled my gun, I was shot again. Then when I was trying to roll towards safety, I was shot several times. I was shot 15 good times.
How many times in total?
And today, before I proceed, I should say God is a real God, that I'm alive today, and I'm seeing this day as a new year to me.
Mm-hmm. Moses, before we continue with your story, there's also a number of other people who are in this mall, people who went through similar experiences. Mohammed, in front with you is Rachel Moriah. Perhaps you can talk to her about what her own experience was.
Naam, shukran sana Namu. Kuna mwanadada pia aliyeweza kupatikana katika tukio hilo kwa jina Rachel. Rachel, labda utatueleza wewe kwa wakati huu ulikuwa wapi kiasi cha kujipata ulivyo hivi sasa?
Nilikuwa nafanya kazi Westgate miaka 4. Nilikuwa nafanya na Ashley's Beauty World, hiyo ambayo ilikuwa second floor karibu na hiyo restaurant ilikuwa inaitwa Onami. Niliamka asubuhi vizuri, sikuwa najisikia kwenda kazini, lakini mwendo wa saa 4 hivi wazazi wangu wote wawili wako Mombasa na ndugu zangu. Babangu akanipigia simu akaniambia kwamba amenitumia parcel niende nikachukue katika kituo cha basi cha Mash. Nikaenda vizuri nikachukua, nikafika hapo Koja, nikachukua matatu za Westlands, nilikuwa naelekea kazini. Nikapata simu, mteja alikuwa anataka kuja kutengezwa kucha ambayo ilikuwa saa 8. Akaniuliza kama niko free, nikamwambia niko free. Nikafika Westlands vizuri. Kuna kazini yangu mmoja ambaye anaitwa Rachel Amboi kama mimi, alikuwa anafanya Ashley hiyo ambayo iko Sarit Center, the mall.
Nikampitia vizuri, akaniambia ako salama, akanisindikiza mpaka Westgate, ambapo hapo ilikuwa saa 6 ikielekea na nusu. Nikaingia vizuri kazini, nika sign in. Baadaye nikawa namsindikiza. Sasa tunatoka nje ya mall.
Hebu nipeleke kwenye tukio.
Sasa vile nilikuwa namsindikiza, nikafika hiyo second floor kwa escalator, tukasikia shootings all over. There were shootings all over around the mall. People were trying to rescue their life. Wengine wakaja wakatuambia ni waizi ambao wamekuja kuiba Barclays ambayo ilikuwa chini. Sisi hatukuona upande wa kuregea saluni, sisi tuliona tukimbie upande wa parking nje ambayo ilikuwa second floor. Hapo hatukujua kwamba hao magaidi walikuwa wamekuja na upande huo mwingine, vile magari huwa zinaingia. Tulikuwa tunajaribu kuruka, wengine walikuwa wanatushikililia, hasa mimi sikuweza kumanage kuruka. Nilirushiwa grenade miguu zote mbili. Mguu wangu wa right nilikatwa vidole zote zilikuwa smashed off. Mguu wangu wa left bado niko na shrapnels. Nimeenda operation 5 ya mwisho
Kukatwa kwako kulitokana na grunedi ama ni kupigwa risasi?
wangu ilikuwa grenade walirusha.
Walirusha ulipokuwa? Naam.
Sasa vile nilirushiwa, mimi nililala tu, nikawa najificha kwa sababu nilikuwa naona wawili ambao walikuwa wanakuja kuangalia kama mtu amekufa ama hujakufa ama bado unapumua, wanakurushia tu risasi. Hawakukuwa watu wa huruma kabisa. Hasa hapo mimi nikashikilia pumzi zangu, nikasema Mungu tu yuko na mimi. Vile nilishikililia, akanipita akaelekea upande wa Java. Hapo ilikuwa unaelekea ndani ya mall casino yenyewe. Mimi nikakaa hapo mpaka kitu saa 8:30, saa 9, shirika la Red Cross ndo lilikuja kunirescue. Dr. Abbas ndo alikuja kunirescue. Mimi nilikuwa nalia sana, maji maji. Nikakumbuka Dr. Abbas akiambia Nick Thuo ambaye ako nyuma yangu, pia yeye alinirescue, wakanibeba kwa hiyo ambulance ya Red Cross, nikapelekwa Aga Khan. Aga Khan nayo ilikuwa imejaa, nikaambiwa nipelekwe Guru Nanak. Vile nilifika hapo, wakasema kwamba miguu yangu yote inafaa kukatwa kwa sababu sasa mimi nitakuwa kiwete, sitaweza kutembea tena kwa sababu hiyo grenade imeumiza miguu yangu yote. Nashukuru sana wazazi wangu wako na hiyo favor ya Mungu. Babangu alingojewa mpaka afike kutoka Mombasa. Babangu alifika saa 11 akasema kwamba there is have to be a second opinion. Hapo hapo ndo wakanitafutia daktari, ndo sasa nikakatwa mguu, sina vidole. Nimepatiwa mguu ambao naweza kutembea nao ambacho ni kiatu. Hii nyingine bado hizo chafu za grenade chuma ziko ndani. Sasa wameniambia lazima niendelee kutembea. Baada ya kutembea nirudi tena operation, ndo waendelee kutoa zile ambazo zimebaki.
Naam, Rachel, pole sana, tutarejea kwako na tutaendelea kusikiza mengi. Bila shaka katika mjadala huu wa wazi nimesikia watu wengi wakitaja shirika la Msalaba Mwekundu la Red Cross, na umeweza kumtaja Nick Thuo ambaye anaongoza kitengo cha dharura, wanaita kwa lugha ya Kimombo Head of Emergency First on the Scene. Yeye alikuwa hapo wakati tukio hilo lilipotokea. Tutakuja kwake Nick Thuo, vile vile atatueleza ni yapi yaliyokuwa yakijiri wakati huo, ni nani aliwapigia simu kueleza kuna mashambulizi na ni nini hasa walichofanya. Vile vile baada ya muda usio mrefu tutaweza kurudi kwake Ali Manzu aendelee na wageni. Usiende mbali.